Bwana Yesu asifiwe sana. So tukatoka.
Tokarwo.
Haleluya. Tukafanya nini?
Tukarwo.
Tukatoka.
Agato.
Tulipotoka, yule binti akapigia pasta simu.
Kero twarwo mosubati ori agakera pasi pasi narange rigosobe ngende neribere ngine egasi yachia soroka agaika rituko riri agaika sobisi arete bibi akainana
Akamwambia pasta, nimeitwa kwa hiyo ofisi. Nimeambiwa niende na barua yangu na documents zangu. Ni kama hiyo kazi imerejeshwa kwa mikono yangu. Alienda akafika kwa hiyo ofisi. The same day akafika kwa hiyo ofisi. Akaambiwa lete documents zako. Akapeana. Akaambiwa lete ile barua.
leta rirube akainana.
Akapeana. Haleluya.
Amen.
Si unajua ilikuwa iwe kesi hapa.
Yari kesi akera yara isikanguganya akaganya
Alipopeana barua, aliambiwa kaa hapo nje usubiri. Akakaa nje kusubiri. Alirudishiwa documents zake, barua ikabaki ndani.
akaira ni wichi rirube rigatigara
Na akaambiwa enda ukuje kesho.
agatebia genda uche mama akeracha mama
Alipoenda, alipokuja kesho, shughuli zinaendelea kama kawaida. Hakuna kitu inaendelea kwa kanisa, yani kwa hiyo ofisi.
kende nkeiyo kagenda obisi iye moko mariruberia
Akasema si basi mnipe barua yangu. Alafu wakamuuliza, wengine wakamuuliza ulipeana barua?
mokwera
Sio ndio ulikuwa unaenda mkilemu nayo. Sasa ukienda mkilemu utaenda mkilemu na nini?
inero kwa njoji okiremo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile kitu ilikuwa imemsaidia kutoa claim, amenyang'anywa, haiko kwa mikono yake.
Ekuchama okire ori ruteja sama oka
Mimi ninapokaa kufikiria, ninaona ni mama alimnyang'anya.
nchekera ngorengere omumu nero omu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu aliita kuhani na akaambia kuhani yeye anazungumza na Mungu.
Asini jara kwa aye ko no manene.
Haleluya.
Amen.
Na hii inanikumbusha bibi yake Manoa.
Yeye ko
Wakati malaika alimtokelezea, yeye hakusema sasa niliongea na malaika.
kero malaika
Alikimbia kwa kuhani, akamwambia kuhani, kuhani naye akatoka akakuja, akasema Bwana kama ni wewe, nalo hili mara nyingine. Kwa sababu gani?
Asini akerali aileta seko keraira soko ya
Alipotokelezea mama, mama alipeleka habari kwa kuhani. Na alipopeleka kwa kuhani, anamwambia mtu wa Mungu amenitokezea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokutokelezea, Mungu anapokutokelezea, usinyamaze, usijipige kifua. Ambia Mungu asante.
Yesu
Chochote kilichonenwa kutoka madhabahuni kwako kitimie kwa jina la Yesu Kristo. Kitimie kwa jina la Yesu Kristo. Milango iliyofungwa nasema ikasema ifunguliwe. Nasema hiyo milango ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo milango ifunguliwe kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Haleluya.
Yes. Kuna watu hapa milango imefungwa.
Abantu barabisiye bisiye chinjira chonse chisiye esiri neyemo
Njia zote zimefungwa. Siri ni moja. Toroka kwa Delila.
tamakuru esiri esiri neyemo amang'ana awo kubeka anonsi
Siri ni moja. Maneno yako unayaweka tu mahali ambapo sio salama. Na unapoyaweka mahali ambapo sio salama, si umesikia vile wanafanya?
ekero kunya bekawu ngina baba
Walienda wakakusanyika viongozi, wakatoa kafara kwa Dagoni
abantu aba mwasu
kwa sababu amewaletea ushindi.
asinge njola terere ogokwana kwa gokubaikira n'obugirwa erindobwe tebyo monene kwegeri kukira
Habari yako tu hivi kuwafikia, hiyo ni ushindi kwao. Ili washinde. Ambia Mungu nifundishe kunyamaza. Ambia mwenzako Mungu akufundishe kunyamaza.
omonene akwegeri
Mwambie Mungu akufundishe kunyamaza.
omonene akwegeri gukira nesala omuntu yokuguchungusa mono oitari musani oino mubisa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu mwenye anakuchunguza kwa sana, hiyo sio rafiki. That is your enemy. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu mwanana na uko kwa kina akiwa Mungu sana.
Mbona mtu akuulize kwamba umeogopa Mungu amekufanyia nini?
Kibona Nyasaye akorere kubwibyo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni director nilisikia akisema that testimony the other day. Alikuwa anasema ya kwamba walisema wataona vile atasomesha watoto, wataona vile mambo itakuwa.
Arona bago arona mang'ana akoba
Lakini yeye alikuwa amepeana ushindi wake kwa Jehova.
lakini arenga bweto bwa omwana agaika akaigora chinjira n'ebisiye erega bakirete igo barigerereti baganyete erinde baganyete erinde baganyete erinde.
Jehova akashuka, akafungua njia ya milango. Leo hii wamenyamaza na wanaangalia na wanangoja ingine na wanangoja ingine na wanangoja ingine. Watangoja mpaka wakute Samia ndio anaingia Mangu High School. Ndio anaingia Mangu na hakuna hata shilingi moja. Na wanaona anafika Mangu na anarudi nyumbani.
Amen.
Who know what I say when I say Mangu, by the way? That is a national school. Yes, I know that is a national school. Yes, anaenda.